Weekend hii mke wa Professor Jay alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na Profesa ameitumia peji yake ya Instagram kumwandikia maneno mazuri kabisa mke wake ambaye kiukweli ameplay part kubwa sana, na wengi nadhani tumeona hilo kipindi Professor Jay anapitia changamoto ya kiafya. Amesimama kama mke, kama mama, na Profesa kwenye ile siku ambapo alikuwa anatoa shukrani alimuelezea vizuri sana mke wake. So kwenye siku yake hii special ameamua kushare picha hii ambayo inaonyesha wakiwa wawili hapa, na kwenye caption ameandika happy birthday mwanamke wa maisha yangu. Wewe ni mwanamke wa shoka, shujaa wangu jasiri, mvumilivu na mwenye upendo wa hali ya juu sana kwangu. Umenivumilia kipindi chote kibaya kabisa cha mapito ya maisha yangu, ukapambana pamoja na mimi mpaka leo napata nguvu ya kuandika hapa kusema asante sana mke wangu. Nitakuheshimu na kukupenda siku zote mpaka mwisho wa dahari. Happy birthday to you my beautiful wife, blessed one. I love you so bad. Akamtaga hapa mke wake. Na nimeona Sugu amekuja kuandika a very happy birthday to you Shemela. Mashabiki wengi kiukweli wamepita hapa, mastaa pia. Nimeona Muna Love ameandika happy birthday my wee, mwenye moyo wake Yesu akulinde. Lakini mkewe pia Profesa alikuja kwenye sehemu ya comments na kuandika asante mume wangu wa maisha, Mungu aendelee kukutunza. Lady Jaydee ameandika happy birthday to you a woman and a half. Cynthia ameandika happy to her. Na wengine wengi sana wamepita hapa. Nimeona Grace Matata pia. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi kiukweli wanamu appreciate mke wa Professor Jay kwa namna ambavyo amefanya vitu vilivyoonekana, achilia mbali miaka yote walioana kumpenda na kumtunza Profesa, lakini kipindi hiki kigumu sana, namna ambavyo alisimama kumpambania mume wake, though misaada mingi ilitoka nje, lakini yeye mwenyewe kama mke ameplay part kubwa sana kiukweli kuhakikisha kwamba walau anapambana kwa uwezo wake kumsaidia mume wake. Na sasa hivi Profesa mwenyewe anasema leo hii amepata hata nguvu ya kuandika hii post ya kumshukuru ni kwa sababu ya kile ambacho amekipigania kwenye kipindi hiki kigumu cha mapito ambapo Profesa alikuwa katika hali mbaya ya kuugua, au sio? Lakini sasa hivi mambo yako safi, anaendelea vizuri, na ndio maana ameamua kumwandikia maneno kama haya mke wake. Hongera sana kwake kiukweli kwa kuweza kuwa mke bora na mfano. Nafikiri ana inspire wanawake wengi sana. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini sisi tunamtakia maisha marefu mke wa Professor Jay. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.